Ndio sweta niende.
Seriously?
Nataka kutafutia watoto, unajua lazima tutafutie watoto kazi ni nini? Unajua, but weekend lazima.
Naelewa, but it makes sense. Wewe ni mwanaume aina gani? Kwani mi hapa kwako ni mfano tu.
Weekend. Saidia sweta. Si kuna weekends nakuja kazi weekend.
Weekends naelewa, but hata hiyo weekends the moment unapigiwa simu tu unaenda bila. Yaani sasa mimi nashindwa, mimi kwa hiyo nyumba mimi nikaa tu mfano. Ulioa nifanye nini?
Wewe mama watoto wangu, hebu nisaidie sweta hapo niende.
Oh, mama watoto wako.
Si
Aya basi nataka uniangalie kwa macho niambie mimi nani?
wewe ni bibi yangu, hebu nisaidie sweta nataka kwenda. Narudi by the jioni leo. Sawa, saa 8, saa 3.
At least basi, at least hata ukae hata basi for 30 minutes ndio uende.
Nakuja leo.
Ama wewe ni mwenye uelewi maana ya ndoa ni nini?
Nakuja hiyo mambo tuongee.
Okay. The last time uliniguza ni lini kwa nyumba?
Ati?
The last time ukiniguza ilikuwa lini?
Taguza yeye ama kwanza nitatafutia watoto.
Okay. So ni hivyo tu. It's like kwa hii nyumba unakaa mwenyewe, hauna familia mimi.
Takuja. Nakuja, sawa. Sio. Nakutumia pesa, sawa.
Sihitaji pesa.
Sichelewi saa 3 nitakuwa huko.
Saa 3, uchelewi saa 3. Are you serious? Saa 3 na bado unasema uchelewi.
Saa 2 na 59.
Kweli ni maisha gani? Kwa hiyo nyumba unakaa peke yako kama unakaa na familia yako.
Pole.
Haya, washakupigia?
Hello.
Sawa.
Na wewe kila wakati unakuja huku unaingia. Rafiki yako anaingia kazi, anaenda kazi. Ameshinda kazi. Wewe ni kitu gani unakujanga hapo kila siku unanyemelea bibi ya rafiki yako?
Ah, amenicall kuna vitu ameacha hapa nakuja kuchukua.
Wewe nakuchunguza sana. Mimi nikiateka hii plot na najua.
Sana aje.
Na najua.
Ni sawa, ni bei changu, kuna vitu nachukua tu hapo.
Hii vitu ni nini itajulikana.
Kuna kitu mahali.
Na mimi nakuanga ni mimi ndio discipline master kwa hiyo plot. Ukifanya mchezo hapo kijana, kisikia maneno mengine utaona.
Sawa, nimesikia.
Wewe fanya tu kijana. Rafiki yake ameenda kazi. Yeye kila siku anakuja anaingia hapa. Kila siku mimi nikifagia hii plot, nikitengeneza hii plot, kila siku anakuja anaingia hapa. Lakini acha hiyo maneno yasiingilie, lakini itakuja kujulikana tu hapa. Itakuja kujulikana. Fanya tu yote iishe. Wewe ulikuwa umelipa next month.
Sawa, karibu. Ah, shatoka.
Kwani unalia ama nini? Ah, kuna nikaa unalia. Unakaa kulia. Nani yako?
Nimetoka tu sasa.
Umetoka sana. Ah, sawa. Hujapika chai hata tukunywe.
Sisikii vizuri.
Tusikii vizuri. Kwani uko mgonjwa?
Yes.
Ah, ama nikupikie? Niingie nipike.
Niko sawa.
Mm. Ah, na yenyewe leo yani imebidi tu wache bora nikwambie venye yenyewe nasikiangu yaani kusema kwa roho inakuwa ngumu, lakini leo nimeamua nikwambie. Ukiwa mbaya usinitusi, tunaongea tu kama watu wakubwa. Mm. Unanipendezanga sana.
Unaona aje hiyo kitu? Yaani nimekwambia tu, tunaongea tu.
Lakini unajua mimi wewe ni rafiki ya bwanangu. Wewe unajua mimi niko ndoa. Actually na mimi niko tu sawa, sina shida kwa ndoa. So sioni sababu ya wewe kuniambia unanipenda na nikakubalia.
Unajua watu huongea na huelewana.
Okay, what if sasa bwanangu akuja akupate huko?
So
Sema nini?
kwani wewe utamwambia?
But watu wanakuona ukiingia hivyo.
So unajua mimi ni best ya bwana yako, so hawezi fikiria mambo mengine, hawezi fikiria.
But nampenda mume wangu. Na siwezi kumwacha. Lakini nimekwambia siwezi fanya hivyo. Siwezi. Like siwezi. At least unipikie chai ya majani. Na feel like naumwa na kichwa, please.
Ndio mdogo wako.
Sisi hata hakuna majani.
Hebu enda hapo kwa Jimo, utalipa na jiko.
Okay.
Siwezi, kwa maana napenda mume wangu.
Si hivyo.
Siwezi kumwonya, ndio najua hana muda wake, najua hajanipatia muda wake wa kutosha.
But hutamwambia.
Lakini hiyo si maana ya msingi sana ya kumwonya. Maana sister yangu mdogo amekuja hapa.
Hatajua, hawezi.
Mdogo wangu ametoka hapo sasa hivi na ametuvumania kama unanishikashika.
Unajua, najua si amezoea, anajua mimi nakujanga hapo, so hawezi leta hivi aseme nini.
Na mdogo wangu atasemaje? Maana mimi ni mtu mkubwa.
Hawezi sema, sikia. Na hawezi sema huyu ni mtu mkubwa ananyamazia tu. So, nakuwa
Siwezi kumwonya mume wangu.
nielewe tu, nielewe please, please, yaani naomba okay fine, basi hata nidanganye tu, pili tu yenyewe iko hivi tu nidanganye.
Siwezi.
Nielewe, nielewe, please.
Siwezi, siwezi kamwonya mume wangu.
Please.
Nampenda. Lazima ndio ana muda na mimi. Hana time kwa ndoa yake lakini siwezi.
Please, please.
Siwezi, hapana.
Basi hata nidanganye tu anifeel yenyewe nimependwa na yeye.
Hapana.
Please, nakuomba tu.
Hapana, siwezi. Siwezi.
Kwani sisi ilikuwa hivyo? Huyu ni nani?
Wewe ni mdogo wangu unahitaji kuniuliza hizo maswali unaniuliza sasa hizi.
Okay. Hata nimeenda kwa jamaa majani imeisha.
Sawa, nitajipikia tu maji peke yake.
Okay. Kwani ni nani huyu? Uko sawa?
Yeah, sawa.
Sawa.
Acha. Acha tu nipate maji moto.
Landlord nilikuwa nimemwambia atengeneze hii mabati apake rangi hapa hivi na hata hajasikia. Jana nilikuwa nasikia watu wanapanda usiku, ni kama walikuwa wanapandia kwa hii ukuta wakirukia huko ama nini.
Sasa unajua huko ni kwa best yangu, so nilikuwa nimekulia.
Ati kwa beshte yako. Kutoka ile masaa ulienda saa ngapi? Saa 6, saa ni saa 10 ndio unatoka.
Huko ni kwa best yangu.
Hata kama ni beshte yako wewe, kuna kitu inaendelea wewe.
Sasa kitu gani?
Hiyo tabia wachana nayo.
Sasa wewe ngoja
Yo wewe. Wewe waacha kunipigia kelele wewe. Mimi ndio nakwambia, mimi ndio najua.
unachunguza wenye wanakuja huko ama so wewe shughulika na mambo ya rent.
Wewe, waacha kupiga kelele. Kwani wewe.
Sawa. Shughulika na mambo yako ya kusanya rent.
Enda, lakini huyo jamaa atakuja, mimi nitaongea naye. Hiyo story siwezi nikakalia hivi wewe.
Wewe hebu kaa huko.
Yaani kutoka hiyo masaa saa 6. Sasa ni saa 10 ndio anatoka huko, alafu anaambia ubeshte. Hapo si ubeshte. Siku yake itafika.
Oh. Nataka kutoka hivyo, naenda kuchukua sapa. Na baba Kimuge na nika simu. Na usinde tu kwa simu. Kesho nitasikia oh niko na mimba. Naona mimi naangalia kwa ndoa saizi. Ndoa ni hell. Si joke. Acha nikuongelesha tu ukae hivyo. In case akuje, mwambie nimeenda food. Si sawa?
Nitampigia simu.
Nimesema in case akuje.
Mambo.
Poa.
Mbona yako wapi?
Ameenda kutafuta saa.
Ati yako wapi?
Ameenda kutafuta saa. Karibu.
Ametoka sahi.
Umetoka hivi.
Anarudi sahi.
Sijui. Pole na kazi.
Asante. Kuna maji ya kunywa huko? Ama acha acha.
Sasa hivi huyo yenye nilikuwa nakunywa. Kuna unaogopa nini?
Sawa.
Yeye ni mrembo.
Ako wapi? Ameenda wapi?
Naenda kutafuta sapa.
Unajua ni hatari akiweza tupata naweza.
Achana na huyo. Achana na huyo. Kwani unampenda sana?
Jua sijui ni uko na mtoto wangu.
Ako na mtoto wako lakini mimi ndo nakaa naye hapa namjua.
Hapana.
Ni mrembo.
Sipewe.
Asante. Mbona ni kama unikubali?
Kama hivyo. Baby. Hey, baby. Kuna maji. Uko sawa?
Nilikuwa nimeenda soko. So acha nipike hivyo.
Eh?
Acha nipike.
Sawa, hata niko njaa, nasikia nimechoka. Nilikuwa nimekuja mapema. Nakuja. Sawa.
Sawa. Sawa. Sawa. Hapa ndio tumefikishana.
Wapi?
Yaani kwa watu wote umeamua tu kukaa na bwanangu.
Na kwa watu wote uliamua ukachukua rafiki yake.
Hivi unajisikiza kweli?
Najisikiza vizuri.
Sasa nataka kufanya hivi kitu moja. Before ni yaani hata sitaki kukuongelesha, chukua vitu zako ondoka.
Stoki.
Chukua vitu zako ondoka.
Stoki. Tukitoka basi kwa nyumba
Uweze no, uweze endelea kupata tena kwenye nyumba tena.
hata huwezi kaa kwa nimekupata na rafiki yake.
Hapa ni kwangu. Hapo unatoka kwa nyumba, sawa?
Sitoki, sitoki.
Unatoka. Yaani hata umenipata na sijakataa basi.
Sitoki. Ama basi. Niko na picha, niko na picha. Haya, mimi na wewe tuone nani atatoka. Mimi na wewe tuone nani atatoka.
Yaani sasa hapa ndio tumefikishana.
Sasa mimi wewe umesema mimi nitoke, lakini mimi sitoki.
Yaani mpaka umeamua kuseduce bwanangu.
Mimi na wewe mbona umechukua rafiki yake?
So itakuwa ni kama threats.
Siwezi ongea kwa nyuma yangu sababu umenifumania na rafiki ya mume wangu, si ndio?
Ya tena niko na picha movie.
Sawa, pelekea hiyo picha.
Kwanza hata hapa hakuna ushemeji.
Kama venye bro yako ameamua, hata mimi nijikaze. Bye.
Sasa utaenda kwao.
Mimi ni mwanaume, jaribu kiasi. Kwa mashops hivi sinaona.
Basi jaribu hata kama beshte yako. Huwezi kaa kwa maisha kwao.
Najua sasa hivi mabeshi washanilenga juu shakosa pesa sasa naona anaona kama mimi si mtu. But siku moja tukatafunga, naambia na brother yako. Unajua nakupenda.
Nakupenda lakini haitoshi. I'm not happy penye ulienda alafu umebaki na ina hurt.
Alafu kwani ana na vile mna vibe manzi hivyo.
What?
Alafu anashinda siwezi najua unanipenda.
So unataka kuniaccuse na yeye babe? Seriously? Unajua nakupenda. Deeply from my heart nakupenda. Unataka kusema nini eti ana vibe which sasa hizo ni kusema nini? Nimekupenda nakupenda either kama uko nayo ama huna. Sisi unasema nini?
Acha nigoje, kuna contract nagoja. Hope kataivana sina leo. Acha tu niende, hata sina sweta sijui but katafunga tu bye. Sawa. Sawa. Hello babe.
Yeah.
Babe.
Yes, nakusikia.
Ah, si venye nimefikiria.
Mwongelelea nini?
Kuhusu venye umepata tulikuwa tumeketi hapo.
Actually, I saw nothing. So sioni kama kuna conversation between you and mimi na yeye. So it's okay.
Serious. Serious.
Yeah.
Sawa, pole nakupenda. Sawa. Eh? Nakupenda.
Okay.
Usikue.